Linahusu vile vile kauli ya rais jana. Amesema hivi, vile vitambulisho vya 20,000 20,000 sio lazima. Amesema sio? Hamjamsikia? Amesema vitambulisho vya machinga sio lazima. Ameshalegea. Ameshalegea. Mnanipata wananchi wa Karagwe? Tangu tumeanza shughuli hii mwezi uliopita, mimi nimesema tarehe 28 mwezi wa 10 itakuwa mwisho wa vitambulisho vya wizi hivi vya machinga. Na Magufuli amekubaliana na hoja yangu. Amesema sio lazima. Sasa kwa vile ameshalegea, naomba nimpe wazo kabla ya alitekeleze kabla ya tarehe 28. Hivyo vitambulisho walivitungia sheria. Walivitungia sheria. Mnanipata? Kuna kisheria kimetungwa mwaka jana Desemba na waziri wa fedha. Mnanipata? Hicho kisheria tulikuwa tunalalamika mwanzoni kwamba watuibia, wanachangisha michango hiyo na michango ya vitambulisho bila sheria. Mwezi Desemba mwaka jana wakatunga kasheria, Waziri Mpango, waziri wa fedha. Sasa kama kweli rais unaamini kwamba hivyo vitambulisho sio lazima, na mimi nakubaliana nao nawe sio lazima, futa hiyo sheria. Futa hiyo sheria, kwa sababu haijatungwa na bunge, imetungwa na waziri wa fedha Mpango. Mwambie waziri wako futa hiyo sheria kesho. Asipoifuta hiyo sheria kabla ya kesho, tutajua rais anatudanganya kama ambavyo ametudanganya mara nyingi tu. Mnanipata Karagwe? Wameshalegea. Mwanzo nilisema habari ya bima ya afya, wakasema haiwezekani. Baada ya wiki mbili wakaanza kuimba na wao bima ya afya, wamelegea. Mnanipata? Sasa hayo ni mawili ambayo nilitaka niyatolee ufafanuzi. Imekuwaje hapa? Ngoja, ngoja, ngoja. Tuendelee. Tuendelee. Sasa naomba tusikilizane Karagwe. Naomba sasa nizungumze hoja za Karagwe kwenye uchaguzi mkuu huu. Ndugu zangu wa Karagwe, nyinyi ni wakulima wakubwa wa kahawa, nakosea? Mkoa wa Kagera inayolima sana kahawa, na kahawa imekuwa ni moja ya mazao ambayo yameleta neema kwa wananchi wa mkoa wa Kagera na wananchi wa Karagwe, nakosea? Na nyie mnafahamu wananchi wa Karagwe kwamba bei ya kahawa imeanguka kutoka shilingi 2100 wakati Magufuli anachaguliwa rais mpaka leo ni shilingi 1100 au 1200. Nakosea? Maana yake ni kwamba miaka mitano ya Magufuli ni miaka mitano ya ufukarishwaji wa wananchi wa Karagwe na wananchi wa mkoa wa Kagera kwa kuanguka kwa zao lao korosho kahawa. Nakosea? Watu wamekuwa fukara, watu wamekuwa maskini kwa sababu zao lao kuu la biashara, msingi wao mkuu wa kiuchumi umeporomoshwa na serikali hii. Nakosea? Sasa kitu gani kimetokea? Shida ni nini? Shida ni nini jamani?
Shida ni KDCU, au nakosea? Wananchi wa Karagwe, nakosea? Leo ukilima kahawa yako unahangaika mwenyewe, mbegu mwenyewe, upalilie mwenyewe, madawa mwenyewe, uvune mwenyewe. Ukishaweka kwenye magunia unaambiwa huwezi kuuza mahali popote isipokuwa AMCOS, au nakosea? Ukienda kwenye chama cha ushirika, badala ya kupewa pesa unapewa makaratasi, nakosea? Sasa nafahamu pesa nyingi ziko kwenye mfumo wa makaratasi, au nakosea? Lakini sio kila karatasi ni pesa. Sio kila karatasi ni pesa. Nyie hampewi pesa karatasi, mnapewa makaratasi yasiyokuwa pesa. Mnakopwa, mnakopwa, mnakopwa kahawa yenu, halafu wakija kulipa wanawakateni makato kibao. Nakosea? Magufuli aliahidi kuondoa kodi 27 za zao la kahawa, ondoa hata moja. Sasa huu utaratibu wa kukopa wakulima wa kahawa wa Karagwe na wa nchi nzima hii ni utaratibu ambao unafanya wananchi wanakuwa maskini, au nakosea? La mawili ambayo yamejitokeza tangu jana, mawili yanayohitaji ufafanuzi. Imekuwa ni utamaduni katika kampeni hii, zinapojitokeza hoja zinazohitaji kutolewa ufafanuzi, basi tunazitolea ufafanuzi katika mikutano mikubwa kama huu hapa kwenu Karagwe. Jambo la kwanza ambalo nataka nitolee ufafanuzi ni lile alilolisema Rais Magufuli jana, mgombea urais wa CCM John Pombe Magufuli jana kwenye mkutano wake Tabora, na amesema kuhusiana na msimamo wetu juu ya utawala wa majimbo. Amesema hivi na Magufuli kwamba sisi tunaosema kuwe na utawala wa majimbo tunataka kuigawa nchi vipande vipande, vipande vipande. Sasa hilo linahitaji ufafanuzi na linahitaji kujibiwa. Ndugu zangu wa Karagwe, wakati wa ukoloni nchi hii ilikuwa inatawaliwa, ilikuwa imegawanywa katika majimbo. Kulikuwa